Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Chesco Msafi. Leo nimeamua nimcheki bwana ili tuzungumze mawili matatu kutokana na vile ambavyo tunatamani kuvifahamu kutokea kwake. Ukumbuke bwana, Chesco hatukuwahi kuzungumza naye kabisa, na hapa kati kuna baadhi ya vitu tukaona vinatokea baada ya kumuona ndugu yetu anazungumza mitandaoni kwamba kuna mtu amemdhulumu na nini. Mimi nikaona nimtafute, japokuwa sina haja sana kufahamu hili swala limefikia wapi. Pengine inawezekana ikawa tayari iko kwenye mikono ya sheria sasa hivi, tunatafuta muamala halisi uingie kwenye simu zetu, lakini mimi nimeamua nimcheki ili tuzungumze naye kwa sababu ni bro, ni mkongwe, alafu pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na wasanii wengi sana wa comedy. Naweza nikasema ile new generation yote ambayo ulipata nafasi ya kuitazama, basi Chesco ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja kutoka kwenye clip mpaka sasa hivi wameingia kwenye masuala mazima ya kutengeneza movie na series, naweza nikasema kwa ujumla. Bro, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ah, mimi niko poa.
Niambie harakati zinasemaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Okay.
Yeah.
Mi ni shabiki yako, naweza nikasema tangu kipindi kile huko na Zuchik, ukatoka na Zuu, akaja akarudi tena Velo. Yaani nilikuwaga nafuatilia fuatilia zile kazi zako sana. Pongezi kwanza Moze Iyobo.
Mimi nashukuru sana.
Hivi Moze hajawahi kukushtaki labda kwenye zile kazi zake za kumuigaiga sana?
Hapana. Hapana, hajawahi.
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 Okay, lakini mna ushikaji wa karibu na nini?
Yeah, ni mwanangu.
Okay. So ukiwa unafanya zile kazi waga unamcheki kwanza, dogo kuna issue unafanya au bro vipi kuna kitu nakifanya hapa kuhusu wewe usinaniliwe.
Hapana, simtafuti na posti tu.
Hau. Anakutana nayo huko kwa huko.
Anakutana nao mjini, kimjini mjini. Yeah.
Baada ya kukutana naye
Yeye anajua kama mimi najitafuta, so yeah, hawezi kumind.
hajawahi kumind kabisa.
Hajawahi.
Kama anampendaga sana Baba Kuki, anaga mambo mengi, ukogo simple sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanahisi kama kile unachokifanya ni kama kumkejeli fulani hivi.
Ni kweli, lakini mwenyewe ishia kuwa anazungumzia kwenye interview fulani kwamba ndivyo ilivyo, hata kama utakataa lakini ndivyo ulivyo, so haina haja ya kumind. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Sawa, tusizungumzie sana issue za Moze Iyobo kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona huko way back na bado kinaendelea kuwepo, japokuwa ndio kitu ambacho kimefanya Chesco akawa yupo on top na bado watu akapata nafasi ya kumzungumzia. Chesco, kumezuka hizi tafrani za kutengeneza series, kwa Chesco imekaaje? Kwanza tuanzie hapa
Series za wapi?
YouTube.
YouTube.
Tukitazama wale macomedian wote ambao mlikuwa mkifanya kazi kwa pamoja, kina Clam, tukimtazama Kicheche, tukitazama ile crew ambayo ulikuwa ukifanyaga nayo kazi mwanzo, wengi sasa hivi wameingia kwenye series, lakini tukimtazama Chesco, yeye yuko tofauti. What happening?
Mimi nafikiri nahitaji muda wa kupumzika kidogo kwa sababu nimefanya sana. Unajua hizi kazi unatumia akili nyingi sana kwenye kuziandaa, wewe ndio producer, wewe pia ndio msanii, wewe ndio director. So kuna muda inabidi ufike mtu upumzike, at least ujiweke sawa, then baada ya hapo uendelee na shughuli zako. Yeah.
Kwa Chesco kuna baadhi ya vitu vimepungua sasa hivi.
Yani kwa mfano YouTube hiyo nilisema nitakaa kama miaka 2 hivi bila kufanya chochote. Then after hapo nitafanya
Kwa nini?
kupumzika, kujipa akili hizo kufikiria tena vitu vingine vipya vizuri, nisome game tena. Unajua si zamani tulikuwa tunafanya tu, umeelewa? Lakini kuna new generation wanakuja na idea mpya. Kwa lazima muende nao sawa, ukiforce ndio unapotea. Kwa bidii upumzike, relax, utengeneze kitu kizuri zaidi unaporudi. So nafikiri watu wakae mkao wa kula. Mimi nitarudi lakini story na series.
Oh, utarudi lakini
Nitakuwa tunafanya tu full movie.
oh, full movie. Unaposti part 1 na part 2.
Yani nikitoa dakika 50 50.
Okay.
Yeah, hiyo ndio plan yangu.
Sio ya part 1 na part 2, yani zile kama za kibongo bongo za kizamani.
Na hapana.
Sawa. Mimi natamani kufahamu vitu vingi sana kuanzia hapo, yani tuzungumzie hapo kwa sababu tulimzoea kumuona Chesco akiwa anafanya kazi comedy comedy comedy, lakini sasa hivi kama tumempoteza hivi Chesco, ama mimi ndo naona hivyo. Chesco hatumuoni.
Sasa sijui wewe unaangalia wapi?
Kwenye mitandao ya kijamii. Yaani tunaona tu vile vishoti clip ambavyo alikuwa akivifanya tangu mwanzo. Lakini vile vituko ambavyo alikuwa akifanya let's say labda dakika 10 15 hakuna. Sasa hivi ni vile vishoti clip labda kama hizo za matangazo, labda za vitu kadha kadha wa kadha, let's say labda kuna ka comedy umeshoot sana sana Mr Black, sana umetoka na wale mabinti mabinti, lakini sio ule Chesco ambacho tulimuona akiwa anashuti zile clip zake za dakika 15 anazungumzia kitu fulani, let's say labda dada kapita na gari kamfuata kazungumza naye hivi, hakuna ile.
Ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba hizo short movies mimi naiziita. Sawa.
Okay. Short movies.
Hizo za YouTube ndo ambazo nimestop kufanya.
Okay.
Na sababu kubwa kama nilivyosema, nilihitaji kupumzika kwa sababu nilifanya kazi. Nafikiri YouTube nimeanza mwaka gani? Nilipomaliza chuo 2019 ndo nilianza YouTube.
Okay.
Kwa nikafanya 2019, 2020, 2021, 2022, miaka minne. Nikasema sasa hii 2022 kwenda 2023 na 2024 yote napumzika.
Okay.
Kwa ina maana kuanzia Januari mwakani ndo nitaanza kufikiria tena kufanya kazi za YouTube.
Mwakani sasa hivi. Sawa sawa.
Lakini sasa hizi za Instagram na TikTok na wapi siwezi kuacha kwa sababu hizi kidogo tofauti na YouTube kwa sababu hizi hazitumii muda mwingi.
Naziona.
Unajua mimi nafikiri maproducer watakuwa wananielewa.
Okay.
Kuandaa kazi kama producer sio kitu kirahisi. Sio kitu kidogo, yani unapoteza pesa, unapoteza muda, unapoteza yani sijui nikwambieje, lakini producer atakuwa anaelewa nini namaanisha. Ni kazi ngumu sana nafikiri.
Pengine YouTube ilikuwa haikulipi labda.
Hapana, uongo. Nikisema hivyo nitakuwa muongo.
Okay.
Nikisema hivyo nitakuwa muongo kwa sababu mimi YouTube ndio imenikuza, imenipa kila kitu. Yeah. Kwa hiyo nikisema YouTube hailipi sio kweli. Ila tu sikutamani nifanye niweze kuja kuwaboa sasa mashabiki zangu sasa. Kila siku idea zako zile zile. Kila siku idea zako zile zile na kwa haipendezi.
Okay.
Yeah.
Pengine huhisi labda unaweza ukapoteza mashabiki ambao wameanza na wewe from the scratch. Au hisi labda unaweza ukafanya waka unsubscribe huko.
Hapana. Hapana, mimi siamini hiyo. Mimi naamini tu mtu. Mimi naamini kwenye kazi nzuri.
Okay.
Na maana kuna watu uliwaona walisimama hapa katikati almost mwaka. Sasa hizi wanafanya na bila wanafanya vizuri. Tena mko on top kabisa.
Ndio. Lakini wanasemaga ukiwa umepumzika basi angalau kuna baadhi ya vitu huwa unavifanya kukumbusha mashabiki zako. Hata hizo short clip ambazo unazifanya zitakumbusha, lakini angalau unakule YouTube ambapo ndo ulikuwa ukifanya kazi, watu wao wanakumbuka, wanamkumbuka Chesco, wanamkumbuka Mose Iyobo, wanakumbuka vitu vyake, angalau kama vile ambavyo tumepata nafasi ya kwanza kukuona tena sasa hivi kwenye kazi mpya hii ya Clam. Lakini tulitamani sasa kipindi hicho mwaka juzi, mwaka jana kama sikosei, na mwaka juzi mwishoni na mwaka huu, angalau kungekuwa kuna baadhi ya vitu una posti posti kidogo kule YouTube ili mradi watu wakae attention, tuseme sawa Chesco hatumuoni, lakini kuna kazi anafanya, ina maana anajipanga, kuna kitu anatuletea. Unajua mashabiki ni watu ambao wanasahau haraka mtu akipotea kwa dakika mbili.
Ni kweli. Ni kweli. Hata hivyo hiyo kazi yenyewe ya Clam ni basi tu kwa sababu Clam ni rafiki yangu wa muda mrefu, ndio maana nimefanya. Yaani ni kwa heshima.
Yeah.
Lakini nilitaka nisionekane kabisa YouTube, yani kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri sidhani kama nitapoteza watu. Mimi siamini katika hilo. Mimi naamini kwa kasi ambayo nitakuja nayo, nafikiri sijui nisemeje. Yaani maproducer wajipange. Ndio kitu tunachoweza kuzungumza kwa sababu nimepumzika muda mrefu, nina story. Mimi nikikwambia hapa nina story zaidi ya 100 ziko.
Ziko ndani. Okay. Shaziandaa tayari.
Mela sijui lakini sasa vile kipindi kile nafanya kazi mara kwa mara, sometimes naishiwa idea na kafikia, leo na shoot nini? Unajua zile. Basi tuende location, unaanza kutunga story location, ndio mwisho wa siku unafanya kazi mbovu.
Okay.
Kwa lazima ujipe time.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Tuzungumzie kazi ya Clam. Wewe kama moja ya waigizaji wa mule ndani, kidogo tu tuidadavue. Umeonaje ile kazi?
Clam Vevo juu pia alipumzika.
Yeah.
Watu wengi hawajui. Lakini Clam Vevo alipumzika kwa sababu mimi na Clam Vevo, Clam ndo alianzaga YouTube. Umeelewa? Akapumzika almost mwaka.
Ndio akarudi na masuala ya series.
Ndo akarudi na ndo Clam huyu sasa hivi ambaye yupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishapumzika, maana ubongo wake ukawa mpya, ndio maana akafanya vizuri.
Yaani pale mtu saizi pale alipo mtu kumfikia ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijipa time ya kusoma game, alivyorudi akawa best. Yeah. Kwa ndio kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi.
Sasa kwa maana pengine labda hichi ambacho kinafanyika na Clam sasa hivi ni kutokana na muda ambao waliutoa kwa ajili ya kusoma ndani ya game kuna nini kinahitajika.
Kabisa.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Pengine kwenye mtazamo wako, wewe unahisi ndani ya game yenu, tukitoa ma comedian, maana wengi mmejikita huku kwenye swala zima la kutengeneza series. Asilimia kubwa mmeachana na swala la kuchekesha, mmeingia huku. Labda comedy hailipi.
Comedy hailipi. Comedy inalipa mno.
What happened? Mmeingia kwenye series sasa hivi. Yaani hampo kwenye comedy, ila series ndio imewabeba. What happened? Wengi sana. Ukijitazama wale ambao mlikuwa mnatutengenezea vishoti clip tunacheka, kuna Baba Asma, Kicheche, Clam, tunakuja Mwakatobe, tunakuja Kipara, asilimia kubwa wote wameingia kwenye kutengeneza series. Kuna mtu nilishawahi kufanya naye interview akasema wameibiwa kutoka kwenye uhalisia wao wakapelekwa kwenye uhalisia mpya ambao ndio huu wanaovaa sasa hivi. Comedy hailipi.
Comedy inalipa sana. Mbona kuna watu wengi ambao wanaishi hawana YouTube lakini wana survive, wanafanya matangazo makubwa, wanapata endorsement, wanafanyaje?
What happened? Wanafanya comedy.
Watu wengi hawajui kitu kimoja. Umeona YouTube?
Yeah.
YouTube haijawahi kumpa mtu umaarufu.
Okay.
Yaani wewe chunguza hicho kitu nakupa. Imewapa watu wachache sana, lakini 90% ya watu. Ndio maana unaweza kumchukua mtu wa YouTube sasa hivi ukimleta mtaani watu hawamfahamu. Elewa sijui. Yaani kuna watu kabisa ukiangalia YouTube wanakimbiza namba zao. Wewe angalia kuna watu wanakimbiza namba kubwa lakini mtaani hawajulikani.
Mtaani hajulikani.
Kwa sababu YouTube waga sijui na nini, lakini haijai kumpeleka mtu kwa ukubwa. Wewe umezungumzia Mose Iyobo. Mose Iyobo sijai kuposti YouTube mimi.
YouTube, yes, sana sana na Instagram.
Ni programu yangu ya Instagram. Sijui umeelewa. Ina maana Instagram ni ngumu, lakini ndio platform ambayo ina hela kuliko platform nyingine yoyote. Umeelewa sijui? Ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi wamekimbilia YouTube kwa sababu wanaamini YouTube hata kama wakiposti kazi mbovu, as long as inapata viewers watapata pesa.
Okay.
Ila Instagram kama kazi zako mbovu, that means hawezi kupata endorsement, hawezi kupata matangazo, then hawezi kuishi.
Okay. Hapo sasa nimekuelewa. Kwa maana comedy inalipa.
Yeah. Mno.
What happened nyinyi kumove kutoka huku kwenda huku?
Mimi kwa upande wangu nafanya tu kote. Yaani nilipanga tu nifanye kote kwa sababu ukishakuwa content creator maana yake hautaki kuchagua sehemu ya kufanya.
Yeah. Yoyote. Okay.
Ndio maana nikawa nafanya YouTube, lakini pia nafanya na Instagram, nafanya TikTok. Ndio maana pia hata namba zake zinafanana fanana. Ukiangalia YouTube na subscribers 400,000, ukiangalia Instagram na followers 200,000 huko plus. Sijui TikTok namba zinafanana fanana kwa sababu nime balance kote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nataka pia nifahamu kitu kimoja. Ni kweli wale ambao wanashuti kutoka kwenye comedy kwenda kwenye serious ni wameibiwa zile talanta zao, au tunaweza tukasema ni kipaji? Kwa sababu umetoka kwenye uhalisia wako umeingia kwenye uhalisia wa mtu. That means yule mtu ambaye umeenda kwenye uhalisia wake amekuibia kile ambacho wewe unacho.
Mimi nafikiri sana sana ni uoga tu. Yaani ukiona mtu ana switch moja kwa moja kabisa eti hataki kufanya comedy, ni kama nilivyokuambia anaogopa kwa sababu Instagram ina stress. YouTube unaweza ukatoa video leo ukakaa siku mbili tatu usitoe.
Okay.
Lakini Instagram kila siku inabidi watu wakuone. Kwa kila siku lazima uwe na idea mpya. Sijui umeelewa vizuri. Lakini pia nafikiri kila kitu kina wakati wake. Kwa mfano tuliona hapa Clam Vevo alikuwa hafanyi hizi short clips. Lakini sasa hivi simuona ashaanza kufanya.
Yeah, ni kweli. Ameanza kufanya sasa hivi ana post Instagram.
Kwa hiyo nafikiri tu ni matter of time. Yeah.
Sawa. Tuizungumzie kidogo hii My Daughter. Maana hujaizungumzia kabisa. Watu by the way, mashabiki wamefurahi sana kukuona mule ndani. Na kitu ambacho wamekipenda ni ile kumtania mtoto ambaye humjui hata kama umezoeana naye, lakini ni enzi zile, sio kwenye ule umri ambao yuko nao pale, kumtania and then mwisho wa siku mtoto anakuja anakupiga jiwe la uso. Kuna namna umefundisha, lakini hii imekuwa kama desturi kwenye jamii yetu. Pengine labda lilishawahi kukukuta hili, tuanzie hapa alafu ndo tuje tuizungumzie My Daughter vizuri. Wewe unaona tunaenda kwenye moto gani? Tunataka kumfikia marehemu Kanumba ama ni gani?
Mimi nafikiri pale director mwenyewe alipanga tu aelimishe tu watu. Unajua? Kwa sababu sasa matukio ya watoto wengi kubakwa ni mengi sana. Umeelewa? Lakini pia nafikiri chanzo ni hicho hicho. Wewe mchumba, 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 mchumba. Na maana kama ulifuatilia pale kwenye ile series baadaye Clam mwenyewe akaja akasema kwamba hawa ndio ambao wanaharibu watoto.
Wanawabaka watoto, yes.
Yeah.
Wanaharibu watoto.
Kwa hiyo nafikiri pale ilikuwa katika swala tu la kuelimisha jamii kwamba kuna vitu vingine sio vya kuvifanya.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu vinaweza vikaleta athari fulani, kwa sababu pia shetani yupo kazini, huwezi jua. Yeah.
Na jinsi tunavyoona ule mwandiko wa mule ndani, dogo kapita tena kapita vizuri sana. Kwa makadirio anaweza kaa na miaka 5 kama sikosei, 5 6, lakini ni kama mwigizaji mkongwe ambaye tulishai kufanya naye kazi labda 100 huko nyuma. Wewe unahisi Clam kwenye hichi kitu kafanyaje fanyaje humu ndani eh?
Nikwambie kitu, umeona yule mtoto yule? Yaani she the most talented actress sijawahi kuona.
Okay.
Kwa sababu hata location hasumbui, yaani ni mtoto ambaye Mungu nafikiri amempa talanta kubwa sana. Nafikiri baada ya muda mchache sana watu wengi
Ikishaendelea kupikwa sasa.
yani atakuja kuwa mkubwa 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 mno, na kifupi namuona mbali sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini ule mwandiko wa Clam mule ndani, ile kazi unaionaje?
When it comes to Clam hajai kuharibu kazi. Kama nilivyokuambia, alipata muda wa kupumzika, kwa hiyo ana material ya kutosha. Yaani kifupi hata hii series ambayo tulifanya hapa juzi, ni moja kati ya series ambazo yeye anazo, lakini zipo zingine ndani nyingi. Ndio maana kila siku namsikia bwana kuna Big Boss itashutiwa, kuna nini. Kwa hiyo kifupi ana kazi nyingi ndani bado.
Sawa sawa.
Yeah, na hajawahi kukosea. Yeah.
Pengine kwenye coming back ya Mr. Big Big ama Chesco, tunaweza tukamuona Clam, tukamuona Kicheche, maana hii bondi tumeimiss, unajua.
Kumuona Clam inawezekana, lakini Kicheche sidhani. Sababu mimi na Kicheche sio washikaji.
Hamjawahi kuwa na ushikaji kabisa.
Hatujawahi kuwa na ushikaji.
Lakini kwenye kazi za Clam ulikuwepo na tunamuona Kicheche kwenye kazi za Clam alikuwepo, ina maana kuna baadhi ya sehemu mlikuwa mnapata nafasi hata kukutana ama hamjawahi kukutana kabisa?
Tunakutana lakini sio washikaji.
Inakuwaje hii?
Mimi nafikiri kwa kipindi kile kuna vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha hiyo hali. Lakini nafikiri kwa sasa hivi pengine tunaweza tukawa tunaongea lugha moja.
Okay. Kuna kitu hapo mmekisema, naomba niweke simu pembeni. Kipindi kile kuna vitu vilikuwa vinafanya msiwe washikaji kabisa.
Pengine.
Okay. Lakini kwa sasa hivi mnaweza mkawa na ushikaji kidogo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama nilivyosema mwanzoni, kuwa producer ni kitu kikubwa sana, yani kigumu kuliko kawaida.
Okay. Okay.
90% ya watu ambao unawaona wamepita mikononi mwangu.
Yeah, that's true.
Wala sijui. Kwa mfano, mimi ndio mtu ambaye nilimfundisha Baba Asma kazi. Umeelewa?
Alijua hilo
Kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5.
na ukapata nafasi ya kushuti na Asma zaidi ya mara moja.
Kabisa.
Ndio maana hili nikawa nataka nilizungumzie, ila nitaonekana mnafiki kwa sababu nisha mnafiki tayari.
Kabisa. Kabisa. Yaani kifupi, mimi Asma wakati namchukua, wakati nakuwa naye hakuwa maarufu kabisa. Umeelewa?
Nakumbuka.
Kwa hiyo maana na mchango mkubwa sana kwenye sanaa yake, lakini kwa kipindi kile nafikiri zipo sababu ambazo zilikuwa zinasababishwa mimi inaonekana pengine sifai. Sijui umeelewa vizuri. Ila nina uhakika sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe hapa, ukimuuliza Baba Asma kuhusu mimi hawezi kukupa the same jibu na ambalo angekupa labda mwaka jana au mwaka juzi.
Oh, mwaka juzi.
Kwa sababu mimi pengine mwaka juzi aliona Chesco Miayusho, kwa sababu alikuwa bado hajawa producer. Lakini alivyokuwa producer ndio maana tukaona kuna interview za kina Queen wanamlaumu, tumeona Kicheche anatoka, tumeona nini. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi mimi tunaweza kuzungumza lugha moja, kwa sababu wameshajua kwamba okay, kumbe producer anapitia changamoto 1 2 3 4.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sijui.
Nimekuelewa.
Maana kwa pengine wakati mimi nakutana na Baba Asma angekuwa producer na mimi ni producer, tusingevunja ile bond, kwa sababu mimi naamini mpaka leo sidhani kama kuna watu ambao washafanya vitu vikubwa kama sisi tulikuwa tunafanya. Haijawahi kutokea.
Hakuna mtu ambaye amevunja hiyo nafasi.
Hayupo.
Na hakuna ambaye ataifikia.
Haiwezekani. Sisi tulikuwa tunatisha kweli, kwa sababu yeye ni mwandishi mzuri, Mimi ni mwandishi mzuri, yeye ni director mzuri, mimi ni director mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza vitu vikubwa. Ndio maana kipindi kile kuna magomvi mpaka na watu wakubwa kina nani, siwezi kuwataja majina, lakini wakubwa wale wakubwa kabisa wakongwe walikuwa wanachukia. Wakina Joti, wakina nani walikuwa wanachukia.
Sitaki kuonekana mnafiki. Nitaambiwa oh, umeanza kwenda kugombanisha wakaka wakubwa. Hapana, mimi nimeona tu kwenye mitandao kwamba kina Joti walikuwa natamani kwanza tufahamu vitu vingi kabla hatujafika huko kwa Joti kwa nani, maana kuna baadhi ya watu wakawa wanasema oh, sababu ya Zuu kutoka ni kulikuwa kuna kesi ya malipo sijui na wewe na yeye sijui na nini. Nikatamanigi nizungumze naye lakini hakuzungumza kile ambacho nilikuwa nakitaka, ila tusizungumzie hii kwanza, tuifunike hivyo. Sasa tufunike kombe mwanaramu apite, japo kwa tutaigusia kidogo. Baada ya kuacha kufanya kazi na Baba Asma, ndio kipindi ambacho Clam naye anaenda kule wanafanya kazi pamoja na Kicheche, lakini pia ile bondi ilikuwepo na wewe ulikuwa unafanya kazi na Clam even though bado mlikuwa hamko sawa na Baba Asma, na watu walikuwa wanatamani kuona kazi za nyinyi watatu.
Yeah.
Unajua tukimchukua Kicheche, tukimchukua Mr. Bigibigi, tukimchukua na Clam ambaye huyu tunayemuona sasa hivi, kuna kitu kikubwa kinatoka.
Ni kweli.
Lakini hakuna hivyo. Na kama ninavyojua wewe ulitoka kule, mlikuwa pamoja, ndio maana ikabidi nijiulize hii bondi imekuwaje? Maana mwanzoni tukawa tunasema kwamba wewe na Clam hamko sawa. Mimi mwenyewe nilisemaga hiyo. Wewe na Clam hamko sawa, na nikahisi labda wewe na Clam hamko sawa kutokana na Clam alitoka kwa Baba Asma, na kwa sababu wewe na Baba Asma mlikuwa mnafanya kazi pamoja. Hapo ndo nikawa nashindwa kuelewa. Kumbe mimi ndo nilikuwaga nakosea. Ni kwamba wewe na Clam uko sawa, ila wewe na Baba Asma ndo kulikuwa kuna baadhi ya misunderstandings zimetokea.
Situation sisi ni very complicated. Lakini all in all ilikuwa hivi. Mimi na Baba Asma ni watu ambao pengine tulikuwa zaidi ya marafiki kwa kipindi kile.
Okay.
Tulikuwa ndugu kabisa. Umeelewa? Kwa sababu yani tulikuwa tunafanya vitu ambavyo ni zaidi ya marafiki, wana sijui umeelewa? Ni vitu vya kindugu na nini. Lakini pia mimi na yeye hatujawahi kuchukiana. Ni yani kabisa ile kwamba mimi sipendi huyu, mimi siamini kwenye hilo.
Hamjawahi kuwa na chuki na Okay.
Siamini kwenye hilo. Lakini naamini tu kwamba labda yeye alikuwa sijui nitumie neno gani hapa ili unielewe. Kwamba yuko disappointed kwa upande wake na mimi niko disappointed kwa upande wangu.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu all in all binadamu sisi huwa tunatofautiana maono.
Okay.
Sawa? Na ndio maana hata nikiandika namba 9 hapa chini, yule pale kameramani atasoma kama 6, mimi nitasoma 9, lakini wote tupo sahihi.
Kama sita ya tutasoma kama tisa.
Ila shida ni upande tulio. Umeelewa sijui?
Kila mtu na upande wake.
Ehe. Ndio maana nikasema kwa kipindi kile Baba Asma mimi alikuwa hanielewi. Unaona?
Alikuwa nahisi unampiga hela nyingi sana.
Ya. Ndio.
Nilikuwa nataka niliseme lakini nikaogopa nisiwe mnafiki.
Umeelewa sijui? Na mimi nilikuwa naamini simfanye hivyo.
Okay.
Ila sasa hivi kwa kuwa yeye upande wangu wa producer atakuwa anajua. Nakupa mfano mdogo. Mtu anaitwa Doko. Sawa? Alikuwa ni mtu wangu kwa muda mrefu sana. Ikafika wakati akasema bwana bro, mimi naomba nifanye na mimi kazi zangu.
Zangu. Okay.
Wakati anafanya kazi kama msanii, sababu alikuwa ana edit pia, kuna vilawama alikuwa anavitoa. Lakini ikafika wakati sasa na yeye ni producer, alishia kunipigia simu akaniambia bro, bwana da, kumbe nilikuwa nakukosea sana.
Au kuomba na msamaha.
Yeah.
Hapo nimeelewa. Kwa maana ka realize kile ambacho alikuwa anakifanya hakikuwa sahihi.
Umeelewa sijui? Kabisa. Yaani kuna muda producer, ndio maana nikasema sasa ukimuuliza Baba Asma atakuwa pamoja na mimi kwa sababu naamini kuna muda producer unakuwa hauna hela, inabidi ukakope wasanii wale. Huwezi kumwambia eti msanii mimi sina hela ya kula. Sio, unaelewa? Kuna muda producer inabidi ufanye vitu ambavyo wasanii hawawezi kujua wewe ulichokifanya, lakini ndio hivyo na still watu watakulaumu.
Nakuelewa.
Kwa maana nikasema mimi na Baba Asma hatujawahi kuchukiana, hatujawahi kuwa na chuki, na mheshimu, nampenda mpaka kesho, ni ndugu yangu kabisa.
Okay. Lakini mnazungumza.
Of course tunazungumza.
Baada ya kuona zile lawama mitandaoni, kumuona Kicheche kachomoka, mara Queen, mara Vai atoke arudi, atoke arudi, watu wakawa wako dilema, labda ulipata nafasi ya kumcheki. Ah, bro vipi?
Hapana.
Siniite mnafiki.
Kiukweli hatukuongea hayo maswala.
Okay.
Lakini tu niliamini kwamba atakuwa amejua, atakuwa amejifunza kitu. Kwa sababu mimi yao niliyaona, yani nilikuwa najua kwamba atakuja tu kutokea.
Kutokana na kile ambacho kivipi?
Kama nilivyokuambia, mimi ni producer wa muda mrefu. Sawa? Nina experience, najua, naona. Yaani mafahali wawili waga hawezi kukaa sehemu moja hata siku moja.
Okay. Kwa maana Kicheche hawezi kukaa na Baba Asma ama sijaelewa.
Ikogo tu hivyo. Nikwambie kitu. Pesa ni kitu kibaya sana.
Okay.
Pesa inaweza kuharibu chochote kile.
That's true.
Yaani Baba Asma mpaka anaachana na mimi kufanya kazi, sio kwamba alikuwa ananichukia.
It was because of money.
Of course, hata huyo Kicheche mpaka anatoka pale sio kama anamchukia Baba Asma. Ni kwa sababu ya hela. Yaani kuna wakati unafika, kuna muda unafika mtu unaona, hebu ngoja nikajisimamie mwenyewe ili nimpunguzie mzigo huyu mtu. Kwa sababu hata Baba Asma nakumbuka siku ambayo aliacha kufanya kazi kwangu aliniambia, bro, mimi nafikiri imefika muda wa mimi kwenda kujitegemea, kwa sababu naona ninavyokuwa kwako nakuwa kama mzigo.
Kujitegemea.
Na hakuwa amekosea, alikuwa yuko sahihi. Sio, unaelewa vizuri.
Nimekuelewa.
So issue tu iko hivyo, yani mimi nafikiri lawama zote tulipe hela. Hela ni shetani. Yeah.
Sawa sawa. Hela uache kuwa shetani. Alafu Baba Asma akija kiona interview ataendelea kuniita mnafiki. Ila mimi huwaga napendaga sana kunyoosha maelezo ili tuweke usawa, watu wasianze kuwekeana kinyongo kinyongo. Pengine labda ulishatamani kuona combination kati ya Kicheche na Clam, kwa sababu tunakuona umerudi kwa Clam, umefanya kazi naye na baadhi ya mashabiki pia wanatamani kuona hichi kitu. Wewe kama bro, wote wamepita kwenye mikono yako. Clam amepita kwenye mikono yako, lakini pia Baba Asma amepita kwenye mikono yako na mmepata nafasi ya kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia naweza nikasema Kicheche alipita kwenye mikono ya Clam. Clam ndo alomshika mkono akampeleka kwa Baba Asma. Haujatamani labda kuwaona wale wawili wakifanya kazi pamoja? Ukasema dogo, hebu mchukue Kicheche aje akae hapa, mtengeneze kitu fulani. Kwa sababu umchukii Baba Asma na unajua anachokipitia ni kitu gani. Kwa hiyo katika kutengeneza ili asionekane yeye ni mbaya zaidi, natakiwa utengeneze pande zote. Umuite ule umlete huku, Baba Asma pia wafanye kazi pamoja.
Nikwambie kitu, mimi nachoamini wale watu wote hao hawachukiani.
Okay.
Unaelewa? Hawachukiani. Just matter of time. Mimi naamini muda tu utakuja utaongea na hao, tutafanya kazi na nini, kwa sababu all in all hii dunia tunapita tu. Yaani hatupo hapa milele. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo itakapofika muda basi watafanya
Pamoja.
pamoja, lakini kwa sasa hivi ukisema umchukue mtu anakuwa hayuko tayari psychologically.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwa Chesco. Maana leo nimekuja kwa ajili ya Chesco, ila hao watu wakaingia hapo kidogo ili nipate kaombea kangu nilikokuwa na kihitajigi. Sawa, Chesco amesema mwakani anarudi mwezi wa tunampokea.
Yeah. Yeah.
Kwa maana anaturudia na single movie.
Kabisa.
Okay.
Kabisa, narudi na single movie.
Tusubiri YouTube.
Yeah.
Pengine labda mashabiki watakuwa wanatamani kufahamu labda kwenye hizi kazi za Clam tutaendelea kumuona Chesco akifanya kama alivyofanya kwenye hii ya My Daughter.
Yeah. Of course. Mariota bado ipo, haijaisha, kwa hiyo mtaonekana sana tu.
Na nafasi yake hivyo.
Ehe, lakini pia kama kuna series nyingine, yani mimi Clam siwezi kumkatalia. Unajua watu wengi ambacho wakijui, mimi niko nasoma, tunafanya video na Clam. Ukipita kwenye page yangu chini,
Zile za chini kabisa kipindi hicho.
za chini utaona. Kwa hiyo yule ni familia. Mimi Clam nafanya naye kazi ya miaka 15.
Okay.
Sijui umeelewa. Mimi niko shule, niko form 5 kama sio form 6. Kwa hiyo ni familia, hatujui YouTube tunafanya kazi. So why now ni akiniita.
Okay.
Akiniita nafanya.
Sawa sawa, tumekuelewa.
Yeah.
Pengine kwa ukongwe wa Chesco tunampa nafasi gani? Tunamuita King of Comedy ama King of New Generation?
Ah, mimi sio king.
Kwa nini?
Unajua mimi sipendi kujiita majina ya sijui king sijui nini. Mimi naamini ni kujikweza tu.
Okay.
Kubrag, tunasemaga kubrag. Sio, umeelewa? Lakini ananichukulia mimi king, anipe king. Aya, kama mtu atanichukulia mimi whatever queen, any whatever, wewe nichukue unavyonichukulia.
Sawa.
Lakini mimi ni msanii wa maigizo, nafanya maigizo, ni mchekeshaji, full stop. Ndio ninavyojua mimi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Na pengine labda kwenye jicho lako ambayo unahisi kwenye wale ambao walipita kwenye mikono yako, tukitaka tumpe nafasi ya best comedian ever, ni nani tunampa? Kwenye jicho lako. Sio utani, sio ugombanishi. Mimi tu nataka kwenye jicho lako kwa sababu najua una ile favorites. Hauwezi tu ukawa unatazama watu wote, lakini kuna ule bwana huyu mimi nisipomuona ni kipengele. Kwa mfano mimi nikiingia YouTube kuna kazi zangu hizi Ambazo huwa nazitazama sana na nisipoziona basi ndo zitakuja zile kazi extra. Mbili tu, siwezi kuzitaja kwa sababu wengine watajisikia vibaya, afu wote ni wanangu.
Unazungumzia
Iwe Instagram iwe YouTube wanafanya vizuri.
best comedian
Yeah. Kwenye upande wako ni nani?
Tanzania.
Yeah.
Hivi nikwambie kitu unaweza ukaamini?
Ufuatilie comedy.
Siangaliagi comedian wa Tanzania.
Allahu Akbar.
Sio tu sifuatilii. Mimi mwenyewe kazi zangu siangaliagi.
Kwa nini?
Basi nafikiri tu ndio lilivyo. Yaani nikisha shoot pale, mtu akaedit, hata kama ni mimi kuipitia pale ku preview hivi si preview, waga tuna post.
Hapa ndo wale ambao watakagi kusema ukweli kutokana na wanaogopa ushikaji kuvunjika. Mi siogopi ushikaji kuvunjika, na ndio maana hata nikiitwa mnafiki nachukulia it's okay, kwa sababu mimi nafanya kazi yangu bwana. What happening kwako? Unaogopa ushikaji kuvunjika?
Hapana, yaani huo ni ukweli. Na unaweza usiamini. Yaani mimi siangalia kazi za, mimi naangalia sana sana wa Nigeria, naangalia wa Ghana, na ukiambia hao nitakutajia hata watu hata 10 hapa.
Tunabaki kwa ndugu yangu Mr. Black alisemaga, mimi bwana nawafuatilia wote sawa, lakini kwenye hilo swala la uking wache tu wajipe wenyewe wachukue. Mimi sitaki kuwa king wala sitaki kuwa chochote, nawafuatilia wote na nawapenda wote. Ndio tunarudi kwenye swala lako. Yaani wewe na Black mmepita kwenye nafasi moja.
Ni kweli. Ah, mimi kweli siangaliagi seriously.
Why? Ikiwa kuna watu wengi sana unafanya nao kazi na unapata nafasi ya kuonana nao, kwa nini usifuatilie kile ambacho wanakifanya? For example, umesema unataka kurudi, lakini kama baki yako unataka utazame ndani ya miaka hii miwili ambayo umekaa, unatamani uendelee kutazama ujue watu wamefanya nini, ili utakaporudi urudi na kitu gani unajua. Sasa unaponiambia huwatazami, nataka nichanganye.
Yaani siangalii ujue kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Ndio maana nikauliza wapi. Mimi hapo swali lako nimekujibu kwa upande wa Instagram.
Okay.
Lakini mfano YouTube. YouTube mimi pia naangalia wa Nigeria sana sana. Sawa? Naangalia wa Nigeria kwa sababu gani? Naangalia Nigeria kwa sababu nafikiri wao wametuzidi sana sisi step nyingi.
Okay.
Umeelewa? Na hata hizi clip ambazo watu wanafanya sasa hivi ni wameiga kutoka Nigeria, sio umeelewa?
Nigeria.
Kwa hiyo nikisema ni focus hapa, niangalie watu wa hapa, yani sitokuwa napiga hatua mbele, nitakuwa najirudisha nyuma. Kwa sababu nimejaribu kuangalia baadhi ya series mtunzi, utakuta kuna series ina episode 50. Sio umeelewa vizuri?
Episode 50 zote zinaweza.
Season moja na episode 50 haiwezekani.
Ambao wanataka kuchanganyia habari. Season 50 zote hizo. Tukae tu tunaangalia season 50.
Kwani wewe haujawahi kuona?
Mimi naishiaga 20 kiukweli, nikifika 20 nikiona zinaendelea siwezi kuendelea.
Sasa hiyo ndio moja kati ya sababu ya mimi kutokuangalia.
Okay. Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Kwa sababu mtu unakosa ubunifu. Yaani basi weka season 1, season 2, season 3, episode kadhaa, season inaeleweka. Season 1 episode ya 50. Jamani, hata wazungu wafanye hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah.
Niibie siri moja pengine kwenye Big Boss, maana alituambia mwezi wa 11 mwishoni inatoka, labda tunamuona kule Mr. Big Big.
Big Boss. Big Boss ambayo inaenda kufanyika South Africa, si ndio? Big Boss inatoka.
Tunamuona Mr. Big Big mule ndani.
Sasa mimi ule simuona pale nilipita pale, maana pale ndo yani anyway, tuache hayo.
Anaendelea. Sawa bwana. Neno moja kwa wale ambao mashabiki zako wanamfuatilia Chesco, lakini pia wanatamani kuona kazi za Chesco zikirudi, sio tu Instagram, waendelee kutazama vile vishoti clip vya dakika 2-3. At least tuangalie kazi ya dakika 15, short film like the way unavyoziita, au tuingie YouTube tukutane na zile kazi ambazo at least dakika 50 tumekaa tunamwangalia Chesco bwana, humu ndani kapita hivi, kaenda huku, kaenda huku, kaenda huku.
Kwanza mimi nachoweza kuambia ni kwamba watu wangu, hii kazi ni ngumu kiukweli kweli, na ni kazi ambayo inahitaji muda kuiandaa, sawa. Lakini pia siko hapa kuwapa watu kazi mbovu, umeona? Kwa hiyo inahitaji muda mtu kujipanga. So mimi nashukuru kwa sababu kama ameweza kusubiria mpaka sasa hivi, nafikiri miezi miwili sio mwezi mmoja uliobaki, hawezi kushinda kunivumilia. So waendelee tu kunivumilia. Lakini pia kama umenimiss sana, unaweza kupita kwenye Instagram page yangu, unaweza kupita kwenye TikTok page yangu, unaweza kupita kwenye Facebook page yangu, kote huko naachia video kila siku. Ila kwa wewe ni mpenzi, kama ni mpenzi tu wa YouTube, basi subiria Januari inshallah tunarudi, kazi mtaziona kwa wingi tu.
Swali langu la kizushi. Chesco anatangaza dawa za kupungua. Do you think kupungua pungua nani?
Sasa nikiwa mwembamba hiyo Mr. Big Big itatoka wapi?
Si unatangazia dawa za kupungua. Na mpaka mwisho wa siku nakumbuka kuna moja ya tangazo, sio tangazo, ile ilikuwa ni comedy. Kuna ulikuwa unaongea na simu au ulikuwa unafanya kuvunja nazi, ile ya kuvunja nazi. Kuna dada akapita, acha kuloga, nenda kapunguze mwili huo. Shai kukuuma labda kutokana na kuwa mnene?
Hapana. Hapana. Zile clip mimi natengeneza mwenyewe. Kwa hiyo nilijua hadi kwamba nikifanya hii watu watapenda.
Okay.
Nashukuru Mungu ile clip imeenda sana.
Yeah.
Pengine ndio clip yangu imeenda sana kwa huu mwaka kuliko clip yangu yoyote ile.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sijawahi kujutia, sijawahi kufanya, ni vile tu napenda. Yaani niko proud, that's why nafanya.
Okay.
Kwa sababu kama mimi ndio producer maana yake ningemkataza siseme vile. Ila nikaona no, ni lazima niseme ili pia watu wajue side effect ya kuwa mnene.
Okay.
Yeah.
Lakini unaupenda unene?
Mi haujawahi kuniwasha. Yaani najisikia vizuri tu, sijawahi kuumwa, sijawahi kufanyaje.
Haujawahi kukuwasha? Hujawahi kuwashwa wala kuumia?
Niko very comfortable, yani sijawahi kupata matatizo yoyote kuhusiana na unene. So for me I'm good.
Okay. Kwa siku Chesco unakula mara ngapi? Haya ni maswali yangu ya kizushi tu, hayako kwenye mara mbili.
Mara moja.
Mara mbili na bado Chesco unazidi kuwa mnene.
Hivi unajua kwamba kuna watu wanakula hata kilo 3 pengine ya ugali lakini hawanenepi. Unajua unene mimi sidhani kama ni kwenye kula, ni nafikiri ni mambo tu ya mwili tu wa mtu inategemea. Kwa sababu kuna wengine ambao wanakula kidogo kila wananenepa. Nafikiri pia kutokuwa na roho mbaya.
Okay.
Ukiwa una roho mbaya, hata ukila hivi.
Unataka kuniambia walokonda wote wanalomba? Ah, sasa hapa Chesco unataka tupigane. Bwana Chesco tutapigana. Kwa hiyo unaniambia mimi nalomba. Tutapigana na nitampiga.
Vitu viwili. Ukimwona mtu mwembamba, sawa? Either anakuwa na roho mbaya, mbea, sio umeelewa, au mchawi. Vitu hivi vitatu.
Vitatu. Kwa hiyo mimi hapo unaniweka kwenye sehemu gani? Kwenye lomba.
Wewe mbea.
Astaghfirullahi lazim. Ndugu zangu mlokwepo huko naomba mnishike maana nitampiga, nitamuua, nitampiga, nitamuumiza. Yaani nitampiga, nitamuumiza. Mimi mbea.
Wewe mbea. Ndio maana muuliza maswali ambayo
Nimeongea umbea gani hapa jamani? Mimi nimesema tu uhalisia ambao mimi naujua na watu walikuwa wanatamani kufahamu.
sio kama hapo unauliza maswali ya Big Boss kama itatoka au nini. Si ndio mbea wenyewe jamani.
Sasa Big Boss yes aliniambiaga Clam, mshikaji wangu aliniambia, "Oya sikiza nikwambie mdogo wangu, inatoka Big Boss wewe ujiandae." Si nikamwambia fresh unyama. Tena aliniambia muda ujue. Mpaka mimi mwenyewe nimesahau, ila tuambia mwisho wa mwezi wa 11. Alafu nimekumbuka. Clam simu zitaita ndugu yangu kwa sababu nategemea nije nifanye interview na wewe kuhusiana na Big Boss kwa sababu siku zinaenda. Au unataka kumpigia?
Bibi yangu ananipigia sana simu.
Sawa. Bibi wako ni nani? Ni Vero. Hapo subiri kwanza, hili swali nilisahau kuuliza. Kuna hizi tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia chini kwa chini ni kwamba Mr. Bigibigi hakai na wasichana. Umemwona Vero kadumu pale kwa sababu wako kwenye mahusiano, ilikuwa kubwa hii. Ndio nilivyosikiaga.
Nikuulize swali, samahani kama nitakuwa nakukosea. Wewe unaweza kutembea na kakako?
Hapana.
Basi, mimi pia siwezi kutembea na dadangu.
Okay.
Vile ni dadangu kabisa.
Okay.
Yaani yule
Ila nyinyi wambea mnataka nisutwe.
Jamani,
Mnataka nisutwe hawa.
vile ni dadangu kabisa. Mimi mwanamke wangu wala hajihusishi na masuala ya sanaa.
Okay.
Ni mwanamke ambaye anafanya kazi benki actually.
Okay. Ila wambea. Hii nilipewa muda hii kodi. Na kuna siku nilikuja nikafanya interview na Vero nikamuuliza Vero akasema hapana mimi siwezi kudate ni kakaangu. Nikasema hamna shida, nikakutafuta tafuta ukawa unanikwepa kwepa. Lakini hii kodi nilipewa muda kweli yani.
Pole. Ndio maana nakwambia wewe mbea.
Hamna, sio mimi wana ntuma.
Anakutuma. Basi ndio maana umekonda umbea.
Tufanye tunamaliza. Ko tutajia wifi yetu jina hapa ama
Unataka nimtaje mke wangu?
ndio yule mama ambaye umezaa naye au sio?
Wewe ndio mimi na mtoto. Unakuwa unajua vitu vingi sana.
Anauliza tena makofi polisi. Ya nani tena? Ya kwako? Hapana. Ni hilo tu la mtoto ndio umezaa naye.
Mtoto. Kwa mimi na mtoto?
Ana miaka mingapi sasa hivi? Kama sio mitatu basi miwili. Makadirio hapo mitatu miwili. Sina uhakika vizuri. Ila mtoto naye mitatu miwili. No. Anaweza kaa anaenda hata minne kwa sababu kile kipindi nilichomuona. Sikumbuki vizuri. Ila mtoto yupo.
Umenishangaza. Anyways, sio yeye.
Okay. Unataka kunikataa kama mimi namjua huyo mmoja ambaye ndo nilimuona huyu wa mwisho ndo niliyemuona mimi.
Unajua mimi na watoto wawili, sio mtoto mmoja. Na watoto wawili. Na watoto wawili na kila mtoto na mama yake.
Ana miaka mingapi sasa hivi?
Yupi? Wa kwanza.
Huyu wa mwisho ambaye mimi ndo nilimuona.
Wa mwisho hujawahi kumuona.
Ina maana nilimuona wa kwanza.
Wa mwisho ni wa kiume, wewe ulimuona wa kwanza.
Okay. Wa kike mimi nilomuona, yeah, that's it. Ana miaka mingapi?
Mitatu.
Oya wanangu, mimi niseme hivi, tulikuwa na Mr. Bigibigi na tumepiga naye story. Mr. Bigibigi kafunguka, alikuwa hataki kuniambia kama kweli ana mtoto, anahisi labda sifahamu. Ila kwenye umbea za chini mnazonipenyezeaga mimi waga naelewaga sana. Mkinipa tu naendaga nayo hiyo kodi, sitaki kuiweka mbali. Nilikuwa na Mr. Bigibigi ama Chesco, anasema tusubirie mwezi wa kwanza, kuna vitu vizuri katuandalia, lakini pia tuendelee kufuatilia My Daughter kutoka kwa Clam Vevo. Brother yupo kule, kuna vingi sana anavifanya. Neno moja kwa wifi yangu ili nifunge. Mwambie tu, unamwambiaje wifi yangu?
Baby, nilikuwa nafanya interview kwa nakupigia sio muda mrefu.
Haya bwana, wenzetu wenye mabebi wao. Bye.